We Yombo, mimi metumwa kuja kukutoa hapa na unipe baadhi ya mambo uliojua hapa. Alafu wewe nishakuona wewe ndio utafanya mambo yangu yakome. Mimi nishapanga mipango ya kutoka. Mkuja kufanyaje sasa humu? Serikali imenituma kuja kukuokoa, ila wanajeshi wa humu kuna kitu nimewadanganya, ndio maana wameniachia huru nitembee tembee humu ndani.
Nilitaka kushangaa imekuwaje huyu aje kambini ghafla ghafla tu. Tutajua mpango wao ulivyo muda si mrefu. Kumbe kaja kuongea na mkuu wao. Yule sasa alisema ni mkubwa kambini kwao. Kumbe kaja kuongea na yeye.
Havina muda, tutajua tu.
Sasa shemeji, kama unavyojua Yombo rafiki yangu muda mrefu sana, na jukumu langu pia kuangalia familia kama naweza, kama lipo kwenye mikono yako.
We mbona mimi sikuelewi? Wataka kuchukua watoto? Kama wataka kuchukua watoto na kuachia wale panzi nitashukuru, maana wananisumbua. Yaani nashindwa kufanya kazi zangu. Bora wachukue, endelee na mambo yangu mimi.
Hapana shemeji, sio hivyo. Naogopa kukwambia ujue, naona aibu. Mwenzio ujue tu hapa mimi ninavyoona aibu. Kungekuwa na majani karibu, ningekuwa na chuma chuma hata.
He, nyie huyu kaa chizi. Ujue mimi unanichelewesha.
Wewe naye shemeji vipi? Una haraka. Najua Yombo kaondoka muda mrefu. Mimi ninachokitaka niwe Yombo.
Sasa mi Mungu naweza kumbadilisha mtu?
Amna, ngoja nikwambie polepole. Mimi nataka kuwa mpenzi wako nikusaidia majukumu.
He, makubwa. Ujana wako umeanza na nani uje umalizie uzee wako na mimi? Tena unajielewa kweli wewe?
Ndiyo, najielewa, ndio maana nimekufuata. Alafu useme ujana nimeanza na nani? Mi bado bikra, nashangaa tu nimekupenda wewe ghafla.
Nitaaminije?
Nikikubusu.
Wewe aliyekwambia busu ndio ishara ya upendo ni nani? Wewe mbona kama ndemwa?
Kwani upendo ni nini?
Upendo siku hizi ni pesa.
Ah, kwa hiyo nikikupa pesa na kwa nimekupenda.
Ndiyo, wewe nipe pesa uone. Sasa hivi unakuwa Yombo.
He, kumbe ndo rahisi hivyo. Haya, nakupa 50,000 ndio upendo wake unakaa muda gani?
Ukinipa hela kila siku hata kama ni kidogo kidogo, yani sikuachi milele.
Haya, hapo sawa. Nakuletea nyumbani. Nikifika unipe na busu sasa.
Sawa, mimi naondoka. Wajinga ndo wali wao.
Ah, yani mimi ndo mtoto wa mjini, nishaopoa mali ya Yombo. Yani ule nampendezesha watu watamsahau.
Mimi naitwa Lucas John, ni mtu kutoka serikalini. Nimekuja hapa kukuambia kwamba ofisi yako inatakiwa itolewe hapa, ipo kwenye hifadhi ya barabara.
Ati nini? Yani ofisi yangu itolewe? Ujue mimi ni wakili bilionea. Na umetumwa na nani? Mbona mbunge hajanipigia simu? Na wakati kipindi nazindua hiyo ofisi alikuwepo.
Mimi hayo sijajua, lakini tumekuja hapa, kwa hiyo nikitaka kuondoka lazima nipige X ili uhame, na unapewa wiki tu na serikali itakulipa fidia kidogo.
Sho. Yani mimi mnilipe nini kwanza? Hapa siwezi kuhama. Halafu mngeniomba kuliko kuja kupiga X ofisi yangu ni kuharibu rangi, na nimepaka tu juzi. Yani kila wiki mimi nafanya repair ya rangi, na rangi zangu hazitokei hapa nchini, zinatokea Thailand. Hizo gharama zitakuwa ni kubwa tena. Ni bora niwajengee flyover ipite juu ya ofisi yangu kuliko kubomoa. Mimi sibomoi. Hii tofali yake sio ya hapa, pia ni ya Korea. Matofali na simenti vilikuja na jet. Na hiyo simenti ndo kampuni iliyojengea ikulu ya UK. Kwa hiyo siwezi kuvunja, nitawajengea flyover, sio kubomoa ofisi yangu.
Yaani hii ni sehemu ya barabara na ina kona, haiwezi kukaa flyover maana ni karibu na makazi ya watu.
Ah, kumbe shida ni makazi ya watu. Basi mimi nitatafuta kiwanja, nitajenga nyumba za kisasa, cha kufanya kahesabu makazi ya watu waliopo hayo maeneo ni wangapi, afu mimi nitaenda kule niwahamishe wenyewe ame na vitu vyao tuweke flyover.
Yaani hapa naona hatuelewani kabisa. Ukikataa kutoka tutakuja kukutoa kwa nguvu, tutatumia nguvu.
Nguvu gani mnayotumia ambayo mimi siijui? Sasa ili uamini kama mimi ni bilionea, mkalete vifaa vyenu vya kubomolea, sijui makatapira, yakifika hapa nanunua yote, alafu naagawia wakulima. Nenda kawaambie serikali Kaijage amegoma.
Askari, taarifa zozote kuhusu Yombo? Dada, usijali. Tumeshatuma ajenti wetu na atarudi naye.
Sasa sisi hapa tumekuamini kama komando. Tunaenda vitani, tunataka tuchore ramani, tutaanzia wapi na kumalizia wapi kama tulivyokupa maelezo.
Leo hichi ni choo cha walevi, lakini nitawaelezea kutokana na uzoefu wangu.
Hii mtu itaweza kweli? Sasa kutokana na mlivyonielezea ramani ilivyo, nataka nichore ramani tutaanzia wapi na tutaishia wapi. Kama mimi nitakuwepo, tutafanya vitu vifuatavyo. Tutaanza kula kwanza. Kwa hiyo hapa tunabeba gesi, mchele, mafuta na ndizi za kulia wali. Tukifika kwenye uwanja wa vita, mtatangulia. Mimi mtaniacha nyuma. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.